Najua hisia zako kwa 100% hazipo kwangu, kwa sababu moyo wako uko tayari, lakini akili yako bado ipo kwenye mapito ya Angel, na sintofahamu kuwa akirudi itakuwaje.
Amini kwamba hisia zangu zote zipo kwako kwa sasa na sio kwa Angel.
Kwa kweli mimi hata sitaki kuwaza kwamba akirudi Angel itakuwaje.
Mimi najua kaisha sahau.
Haya, hebu niambie kuhusu nani? Tamari na Suzi.
Tamari mama bado ananisumbua. Lakini pia kuhusu Suzi.
Rando, nakuachia hii kampuni uiendeshe.
Sasa hapo nataka kunitia vitani na Suzi.
Suzi amekuta kampuni ikiendelea. Na kuachia wewe Rando hii kampuni uiendeshe. Nikifeli ujue wewe umenifelisha.
Sasa dokta, wewe unapa muda wa maongezi. Wewe unajua inahusiana na nini? Je, kama ni kitu cha kumwokoa mtu?
Sasa jamani, si niambie leo sina maongezi na mtu jamani.
Lakini Dr. Moyo, yaani wewe umevurugwa leo tu. Unasema hivyo. Aya, mimi nilovurugwa miaka kadhaa.
Alafu Matias mimi hakuwa mume wangu wala Tiara sio mtoto wangu, simfahamu kabisa. Mimi nafanya kazi tu kama wewe unavyofanya kazi.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Wimbi, wimbi, wimbi.
Pia ni mnyama hana utu
kabisa,
kiasi kwamba yani huu ungekuwa ni mtihani pia angekuwa kashafaulu parefu sana kwa jinsi alivyosukasuka haya mambo. Au ni kidogo. Una uhakika na unachoniambia?
Nina uhakika kwa 100%. Ila angalia, usije kuwa unataka ushahidi kwangu. Hakika nitakuruka zaidi ya futi 100.
Siwezi.
Nikwambie kitu mwanangu, achana na Bia. Na ukiona haiwezekani, mwambie Bia unataka kuacha kazi, uendelee tu na mambo yako mengine.
Nafikiria kuacha, lakini pia nafikiria kusaidia.
Sitamani uendelee kusaidia, kwa sababu hivi unafikiri Mungu hawezi kumfanya Tiara akajua hicho kinachopaswa yeye kukifahamu? Na ukiona Mungu anaendelea kukaa kimya, huu ni wakati wa Bia na sio wakati wa mtu mwingine yeyote.
Samahani dokta, sijui tunaweza tukaungana kwenye mazungumzo yenu au tuwapishe kidogo.
Kwaherini.
Tiara, huyu Bia ni mtu muhimu sana kwako. Achana na watu wanaokupotosha watu wengine. Na ukitaka kupona haraka lazima umfuatishe Bia, sawa?
Tiara, kuna shida mwanangu?
Hamna tatizo lolote.
Sasa kama hamna shida, kilichokuleta hapa kitu gani?
Shida ipo.
Siongei na wewe. Naongea na Tiara.
Suzi alikuwa amekuja kuonana na dokta.
Yaani anaongea uongo tu hapa. Hamna swala lolote anaongea hapa.
Dokta, nimesema siongei na wewe, mwache Tiara mwenyewe aongee.
Ni nyamazi, mtu anaongea uongo mtupu. Nimechoka jamani hizi pressure zenu bwana.
Sasa ndo nini hivyo? Hmm? Labda umepata faida gani?
Kwa James, wewe unadhani mimi ningekiacha kiti changu mtu akikalia tu kirahisi rahisi, si ndio?
Ndo umeshakiachia and it's already done. So what would you do?
Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe?
Suzi, umeniuzi sana.
Kwa James, yaani mimi kumsaidia Tiara nimekuuzi, si ndio? Wewe ushakufikiria umeniuzi mimi kiasi gani? Umeniacha mimi kwa ajili yake. Ushakuwaza hicho?
Suzi, kwa siku zote mimi naongea na wewe, yanaingia huku yanatokea huku, si ndio? Umeshindwa kuona subira? Eh?
Wewe ungekuwa nayo subira. Mimi hapa ndo ningekuwa nafanya hayo ambayo unanifanyia wewe. Ungekuwa na hiyo subira?
Okay. Sasa imeshatokea na mimi naona wewe kudili na wewe siwezi. Acha nikuachie bi mkubwa, mtamalizana.
Sasa sijui ni kuamini au nisikuamini.
Usiponiamini sawa tu. Kwa sababu hutowahi kusikia kauli mbaya yoyote kutoka kwangu inayokuhusu wewe.
Haya. Wale wawili walikuja kufanya nini hapa?
Sijui.
Hujui wakati uko unaongea nao hapa?
Kwa sababu mimi sikuwapa muda wa kuwasikiliza.
Na huoni kama ulikuwa unaharibu ulipokuwa unamwambia kwamba Bia ndo mtu pekee ambaye unatakiwa kumtegemea?
Kwa sababu Tiara si mara ya kwanza hapa kuja. Leo amekuja tu na different approach. Ndio maana. Ona Bia. Mimi naomba uniamini 100% kwa 100. Nipo na wewe 100% kwa 100. Usijali kuhusu mimi. Naomba uniamini.
Sikia, utajuana wewe na mama.
Kwa hiyo James, unadhani mimi naogopa mamako? Simuogopi hata kidogo. Yaani pamoja na huu udogo wangu, lakini asije kajaribu hata siku moja kuidogosha akili yangu. Niko smart. Yaani very smart.
Tuondoke zetu.
Mnaenda wapi? Unampeleka wapi na sijamaliza kuongea naye? Na wewe pia nahitaji kuongea na wewe.
Mimi? James, sina maongezi yote na wewe. Sina maongezi kabisa.
Tiara, mimi ni mumeo.
Kwa hiyo
Upaswi kuniongelesha hivi mbele za watu.
mimi nakuongelesha mbele za watu au nakuongelesha mbele ya mwanamke wako?
Kwa hiyo wewe umemwaminisha Tiara kuwa wewe ulikuwa ni mke wangu?
Wala sio yeye alioniaminisha.
Kwani ni kitu gani ambacho cha kuficha hapo? Nani asiyejua?
Kwa hiyo wewe unaamini Suzi ni mwanamke wangu mimi?
Sio mwanamke wako tu, alikuwa ni mke wako mtarajiwa kabisa.
Alafu na wewe?
Mimi si mnaendelea tu kunichanganya ubongo wangu, lakini ipo siku.
Okay. Basi mimi naisubiri hiyo siku ili haya yote yaishe. Tiara, siwezi kuikosesha furaha yangu kwa ajili ya mtu mimi. Suzi aliwahi kuwa mwanamke wangu lakini tuliachana.
Mtu wenzetu.
Na sisi twenzetu. Twende.
Mama, hivi unaona upuuzi anaofanya mwanao Suzi mpaka tunashangaa?
Hivi wewe ni nani unaingia ofisini kwangu bila ya hodi? Aliyekuruhusu kuingia ofisini kwangu namna hiyo nani? Usiniletee upumbavu wako, nakwambia kama umetumwa na mamako uishie huko huko. Mamako kama amekutuma uishie huko huko, unatia upumbavu wako hapo unaingia ofisini kwangu mambo vitu visioeleweka wewe. Tena shika adabu yako wewe mwanzo na mwisho kuingia ofisini kwangu unaingia sokoni.
Usimtukane mama yangu mbele yangu mimi. Umenisikia? Tena usirudie tena.
Hivi watoke watu waambiwe nani mwenye mama, utatoka una mama wewe? Kwa mama gani yule? Mama gani uliokuwa naye wewe? Tena nakwambia tena ukome, kama amekutuma mrudishie salamu, mwambie niko kamili, nimekamilika, siogopi nini wala nini. Nakwambia hiyo mwanzo na mwisho kugusa tena ofisini kwangu. Usiokuwa na hayo, usiojua vibaya. Mwanamume mzima mpaka leo huna maamuzi ya ukweli. Hivi mimi sikuelewi wewe una jinsia gani wewe? Sikuelewi kabisa unajua. Wewe kila kitu mpaka muudie na mamako na utuzi wako, ushakuwa mtu mkubwa wewe. Na mpaka mamako atoe maamuzi wewe ndio umsikilize. Unaamulia mpaka leo kitu na mamako wewe.
Vipi mbona kelele nyingi sana? Kuna nini hapa?
Si huyu kaja sio makushana nini na Suzi atakuletea mimi za kuleta. Tena mwambie shika adabu yake.
Sio kukosana nini na Suzi. Baba, naomba mwambie Suzi aachane na maisha yangu, simtaki tena.
Umemsikia huyu? Randu unamsikia huyu?
Ya, ndio, nimemsikia na naziheshimu hisia zake. Na bila shaka nitaufikisha ujumbe wake kwa Suzi. Oh, afadhali Suzi mwenyewe amekuja. James, sasa ningeomba yale ulikuwa unanituma mimi nimwambie Suzi, vizuri ungemwambia mwenyewe yuko hapa sasa.
Kunaambia nini?
Mwambie sasa, wewe si mwanamume kweli?
Suzi hapo, mwambie maneno yako utakumwambia. Unakuja pa bra bra nyingi nini vitisho nini mazogo ya nini hahusu. Mwambie Suzi huyo hapa, muone una haya wewe. Aliyekutuma mwambie niko kamili. Mwambie sasa wewe si mwanamume kweli, mbona unaondoka? Muone kwanza usiokuwa na haya wewe. Ha, una haya. Unakuja unaletea maneno vurugu kwenye ofisi yangu nini mimi sitaki hiyo takataka. Tena mwisho na mwanzo leo. Usikanyage hapa. Na radu kamwambia yule kijana wako. Mwisho na mwanzo usikanyage ofisini kwangu.
Lakini hata mimi nadhani itakuwa kweli huyu ametumwa na mama yake huyu, sio?
Umeona katumwa si bure. Hana kifua hicho kuja kutanua hapa natanuka kifua mabavu analetea mimi. Ubanza wake apelekee huko gym sio kwangu. Bibi haya.
Haya basi, basi.
Na midha rushakuwa wangu. Atachekea chooni.
Ndio maana leo umevimba kama puto, hutaki masiara. Basi mke wangu natosha.
Wakati wangu.
Kweli.
Hey, yani mganga, leo biashara yangu ni mbaya vibaya mno. Hey, hamna wateja, yani sijui hata nafanyaje.
Cha uongo mpe chai ya bakuli, atalizua neno hata mwanzo haujui.
Hebu subiri na kupigia.
Cha uongo yo kimwona mwogopeni, ana madogo madogo kama wembe jampani. Vipi?
Kwema, mbona leo umeamka na furaha hivyo?
Hey, lazima nifurahi ndugu yangu, ninataka niwakomeshe wale waliokuwa wakinisema baada ya harusi ya hali kuto kufanyika. Dada, upo?
Usiniambie harusi imewadia tena.
Sio harusi, sema jiharusi, yaani la misimu yote.
Hasa mama, si uache mdomo ukatulia tu. Hivi unavyoongea hivi si watu watasikia? Wachawi wa mtaa huu si watakuloga tena mama.
Hodi we, wataanzia wapi kuniloga na wataniloga na nini? Maanake huko kwa waganga mimi nimeshatangulia kwenda. Ndio hivyo ninakwambia, kwa waganga nimeshatangulia bibi. Ilichobakia hapa sasa kuwafunga midomo na kuwalisha washenzi wa mtaa huu. Wataniona siku nitakavyojimwaga. Yaani hivi ninavyosema hivi Hindu, nakwambia uende ukawaambie.
Mama, Bida, mi sinaga hiyo tabia.
Sasa wewe unaongelea tabia ya nini? Hata mimi nimekutuma kazi, eh? Nimekutuma kazi, naenda kainadi harusi bidada.
We sema tu unanipiga vijembe hapa mama, hamna lolote.
Hiyo ni shaulilo. Kama ni vijembe au sio vijembe, lakini habari ndio hiyo. Nimeshakupa kibiriti ngoma, nenda katangaze, shauri yako.
Dokta, na maongezi na wewe.
Mimi sina muda wa kuongea na watu wa kazi yangu. Mimi si nimekwambia kwamba mimi sio muda wangu wa kazi sasa. Sasa mbona unalazimisha kuingia tu? Au kuna lingine tena?
Sipendi kuongea na watu wakiwa hai, kwa sababu sio kazi yangu. Wewe umebahatika kupata nafasi hiyo.
Kwani wewe nani?
Usitake kujua mimi ni nani.
Sasa mimi sipo interested na maongezi yako.
Naona leo itakuwa ni siku ngumu kwako. Leo una siku ngumu. By the way, pole sana.
Sasa wewe una shida gani na mimi?
Mimi sina shida, wewe ndio mwenye shida. Na nimekuja kukuonya. Ninarudia tena. Umebahatika kupata nafasi ya kuongea na wewe ukiwa hai. Kaa mbali na bia. Kuwa makini sana na bia.
Nataka niweke hili jambo wazi kwamba hii ni nyumba yangu na mimi ndio mamlaka ya kufanya kila kitu humu ndani.
Jamani. Kuna nini tena kwani?
Sijamaliza.
Samahani.
Na nataka niwaambie tena kwamba kila mtu humu ndani yuko chini yangu mimi. Maisha yenu yote nayashughulikia mimi, ni kuanzia wewe Randu mpaka watoto wawili hapo.
Mimi nilikuwa nataka kujua tu mantiki ya haya maongezi ni nini hasa.
Tiara. Tiara. Tiara yuko humu ndani kwa ajili ya James tu na si vinginevyo.
Jamani, samanini jamani, yaani samanini kabisa, endeleeni tu na kikao. We. Nisameheni. Ni Tiara huyu unanijua mimi au Tiara aliyebadilika? Samanini, nimevuruga na nahisi kabisa mtakuwa mna kikao cha harusi yangu hapa, lakini naombeni mnisamehe, nimeingilia tu kati kidogo. Jamani, mimi ni Tiara ambaye nimebadilika. Sasa hivi nahitaji kuenjoy maisha yangu. Endeleeni jamani na kikao cha mipango yangu ya harusi. Maisha mafupi. Lazima ni enjoy kwa kweli. Kwa nini si enjoy?
Wifi.
Kama unahitaji kuenjoy njoo nje. Hii unajua nitaweka mwisho eh? Itakuwa video ya mwisho kabisa kuituma, na wakifika followers 5,000 kwa leo, basi kesho nitaanza kuwapa stori yangu nzuri ya kusisimua na ya kuumiza kwenye peji yangu. Kwa hiyo msiache kunifollow, nifollow, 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 nifollow.
Bado picha, bado picha.
Ngoja picha, ngoja nipige na James. James, njoo tupige picha.
Okay, leta nikusaidie. Wewe kaendelee na shughuli zako jikoni eh?
Bye.
Haya, asante. Anajua kupiga.
Halo, nawaona ndugu zangu. Ah? Yaani saizi mnajifanya kujipanga kuturusha roho mtaani na hiyo harusi yenu eti. Ni baada ya kunondosha kipenzi changu mimi Nana. Basi hapo mioyo yenu iko kwatu kabisa, si ndio? Sasa sijui mlifikiri atasumbua na hicho kiharusi chenu, yeye ndo atazuia ama?
Ni Suzi na Tamari. Yaani wamekuwa kama mwiba kwenye kiatu.
Sister, mwiba unapokuwa kwenye kiatu unatakiwa ufanye nini?
Hakuna mwanamke hata huyo anaweza akakataa hicho kitu. Yaani kila mwanamke ndoto yake kubwa ni avae shela, atoe kiapo. Yaani hakuna, yaani hata mimi mwenyewe niko tayari kabisa. Hata ukisema sasa hivi James, mimi niko tayari.
Serious?
Yeah, yaani niko tayari.
Kuharibu yote hali. Wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.